Sana vipi mwanangu?
Shwari?
Da kama kaa.
Mishe zinaenda?
Da sana.
TRA United inasemaje?
Da United wa safi bwana, mapambano yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kama kawaida.
Wewe binafsi unaonaje maisha ya TRA United?
Kiukweli sio mnafiki. Da maisha ya TRA safi sana. Maisha ya TRA
Mazuri.
mazuri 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 sana, mazuri sana. Ndio maana unaona timu inapata matokeo kutokana na viongozi nini kukea timu hivyo, timu inafanya vizuri. TRA pazuri sana sana.
Mazuri kabisa.
Wanalipa kwa wakati, wanazingatia sana. Na ndio maana inapelekea sisi tunaona timu inafanya vizuri kutokana na kwamba watu wanalipwa kwa wakati, wana nini, hamna shida yoyote, hamna malalamiko yoyote, ipo fresh kabisa.
Hivi wachezaji kucheleweshewa mishahara inaweza kusababisha timu kufanya vibaya?
Mimi siamini hicho kitu kwamba timu inaweza kufanya vibaya. Hapana. Kwa sababu mimi naamini kwamba mchezaji anaamini kwamba yeye ndo kazi yake. Kwamba kwa sababu akicheza vizuri, hiyo mshahara unacheleweshewa, unaweza ukacheza vizuri, ukicheza vizuri pia inapelekea wewe kupata opportunity kwenda timu nyingine. Kwa hiyo ukisema kwamba useme kwa sababu ya mshahara kwamba usicheze vizuri ucheze vibaya, inakuwa uongo. Mimi siamini kwamba mtu ukicheleweshewa mshahara ndo kwamba timu inapelekea kufanya vibaya. Sio kweli.
Kwa hiyo natakiwa waendelee kupambana at least kama hawa hawakulipi vizuri basi wakuone ambao.
Wakuone timu nyingine ambayo kwamba watakuchukua na utalipwa hela zaidi ya hiyo ambayo uko unadai kwenye timu. Mwalimu kwanza alituambia tunaenda kucheza mechi kubwa, timu tunaenda kucheza nao ni kubwa. Na pia mwalimu alichosema kwamba sisi tuende tuwaheshimu, tucheze mpira wetu ambao tunachezaga kila siku. Na pia ilisaidia, na kama unakumbuka mechi tulipata nafasi ya wazi tukakosa na mechi ikapelekea ndio hivyo, mwisho wa siku mechi ikaisha bila bila, ila mipango ya mwalimu ilitimia.
Nini mlienda kuambizana kambini baada ya kupata sare dhidi ya Young Africans?
Tuliambiana cha kwanza tuliambiana kwamba tunaweza. Na kingine pia morali ambayo tunatia tukiwa kambini tunapeana kama wachezaji, kupendana, kukumbushana. Hiyo pia ilipelekea kwamba sisi kufanya vizuri na mechi na Yanga. Yeah.
Kuna utofauti wa maandalizi mnapokuwa mnaenda kucheza na Yanga au na Simba na mnapoenda kucheza na vilabu vingine hivi vya kawaida?
Hapana.
Maandalizi yanakuwa yale.
Maandalizi ni yale yale tu. Maandalizi yale, mpira ule ule. Hamna maandalizi kwamba hivi, maandalizi yale tunachofanya kwamba tukicheza na timu hii, tukifanya za timu kubwa, maandalizi ni yale yale. Habadiliki. Mwalimu vile yeye habadiliki, ni vile vile.
Malengo yenu kama TRA ni yepi?
Malengo yetu sisi bwana, kwanza kuibakisha timu ligi kuu. Pili, nafasi 4 za juu. Tunatamani nafasi 4 za juu ya kimataifa ili kuwakilisha taifa letu vizuri. Hayo ndo malengo yetu sisi kama TRA.
Kwenye mpira wewe kama wewe, nani ambaye unaona kwamba huyu kwenye ligi hii anafanya vizuri na kuna vitu kadhaa anajifunza kutoka kwake?
Mimi bwana nisiwe mnafiki bwana. Mimi bwana na watu wengi ambao wana nafasi yangu ambao nawakubali sana na ambao najifunza. Nisiwe mnafiki, mimi mtu sio mmoja ambaye najifunza. Sijifunzi kwa mtu mmoja, ni watu wengi kwa sababu watu wengi wanaza vizuri nafasi mimi ninaocheza. Ni watu wengi sana. Yaani nafasi ninaocheza mimi watu wengi wanaza vizuri. Siwezi kusema ni mtu mmoja. Ila wapo wanaocheza nafasi yangu, wapo ambao wanaza vizuri, wapo zaidi ya mmoja wapo. Hapa mimi bwana kwanza bwana namkubali sana Shomari Kapombe.
Show me the way.
Kapteni namkubali sana. Namkubali kapteni. Mtu mwingine bwana ambaye mimi ananivutia Israel Mwenda. Israel Mwenda ananivutia sana. Alafu mtu mwingine mimi ambaye ananivutia nani ya Ukwasi.
Yao Atola.
Ananivutia sana. Alafu na kuna fullback mmoja hapo Singida Big Star. Fullback mmoja yule, na ananivutia. Jina nimemsahau kidogo. Ila ananivutia sana, namkubali sana, ananivutia. Kwa mwisho kuna mtu mmoja yupo, sema hapati sana nafasi, ila ni mtu ambaye akicheza na anajisikia sana furaha, anajua sana mpira. Mtu mmoja yupo Azamu. Yupo Azamu anaitwa nani? Chilambo.
Chilambo.
Navutiwa sana Chilambo anavyocheza, napenda sana. Hao ndio watu wangu ambao wananivutia sana.
Tuanze kwa Shomari Kapombe, ni kitu gani ambacho unaona huyu jamaa kwenye engo hii anafanya wonders sana?
Shomi, kitu cha kwanza mimi anachonivutia Zaidi. Show mimi anivutia kwenye swala la kupiga cross. Attacking. Shomari Kapombe anivutia sana kwenye kuattacking.
Anashambulia vizuri.
Anashambulia vizuri sana, sana sana. Na umri umeenda ila ukiangalia bado anapush. Kiukweli Kapombe ananivutia sana kwenye swala la kushambulia.
Yao Kouassi Attohoula ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeruhi lakini karejea. Vipi wewe kwa unavyomuona sasa hivi, ni kasharudi yule Yao wa kwanza au bado watu waendelee kumpa muda?
Yao Kouassi mimi naona kashaanza kurejea, maana ile mechi tumecheza nao naona kacheza kashaanza kurudi na kacheza vizuri. Anaanza kurudi. Mimi namwombea Mungu tu arudi katika hali yake ya kawaida, endelee na kazi yake kama kawaida na majukumu yake. Hilo tu.
Kwenye karia yako washambuliaji gani wa Bongo ambayo uliwahi kukutana nao ukasema huyu jamaa kanifanya nilale na viatu leo?
Bongo, kwa Bongo kiukweli sikutana kwa sababu mimi ndo msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu. Na kama sasa hivi nimecheza mechi kadhaa, nimecheza mechi ila sikubahatika kukutana na mtu ambaye kishawahi kunisumbua sana. Sijabahatika. Kwa sababu ndo msimu wangu wa kwanza, ila sidhani, sijui mbele itakuwaje.
Lakini kuna washambuliaji unaona kwamba pamoja na yote sijakutana nao hawa, inaonekana ni hatari hawa. Mfano
Wapo Dube.
Dube.
Prince Dube, Dube mzuri.
Dube mzuri kweli kweli.
Na kiukweli nisiwe mnafiki, mimi na mshikaji sichezi namba 1 na yeye. Ila ni mtu ambaye namkubali sana.
Prince Mpumelelo Dube.
Sana sana. Ni mtu ambaye na appreciate Prince Dube.
Watu wanasema anapoteza sana nafasi.
Hiyo ipo kwenye mpira, ndo mpira huo. Yaani hiyo ipo katika swala la kupitia wakati mgumu. Mpira huo ndo ipo hivyo. Lazima wakati mgumu kuupitia lazima utaupitia. Lazima upitie wakati mgumu. Kwa hiyo hilo swala mimi naona ni kawaida kwenye mpira. Kuna wakati utapitia magumu, kuna wakati utakuwa sawa. Kuna kipindi John Bocco nahisi msimu wa mwaka juzi sijui amemaliza ligi na goli 2, tena akafunga mwishoni kabisa. Ila ni mtu ambaye mfungaji wa muda wote Tanzania. Kwa hiyo hiyo ipo tu. Hiyo inatokea na lazima mchezaji apitie hilo swala.
Unafuatilia ligi za nje bila shaka kwa sababu ndo maisha yako. Tuanzie pale England, EPL. Wewe binafsi ni shabiki wa timu gani pale England?
Mimi bwana EPL bwana uniambie kitu kuhusu Arsenal. Mimi napenda mpira mzuri.
Arsenal.
Mimi the Gunners.
The Gunners.
Napenda mpira mzuri.
Mwenzangu kabisa wewe. Familia.
Mimi napenda mpira mzuri sana bwana. Mimi Arsenal. Napenda sana mpira mzuri.
Vipi? Jana wamepoteza ubingwa. Vipi EPL unaona wakibaki nayo?
EPL mimi na imani hiyo. Kwa sababu kwa ninavyoamini naona kabisa wamefocus kwenye ligi. Naamini Arsenal, naamini na 100% tunachukua ubingwa.
Kabisa.
Kabisa hilo ninalo 100% hilo.
Wachezaji gani pale wanakupa kiburi hivyo?
Pale kuna Saka pale. Na Saka, na Declan Rice. Na wachezaji wengi ambao wananipa kiburi akina Gabriel. Hivyo.
La Liga, wewe ni shabiki wa timu gani?
La Liga mimi bwana, mimi the Blancos, mimi Madrid.
Real Madrid.
Mimi ndo timu yangu bwana. Ndo timu yangu Madrid, ndo timu yangu naishabikia bwana mimi.
Wametoka kumfumua Man City majuzi, wamemuondoa kwenye mashindano ya UEFA. Mechi ile ulionaje kwanza, uliangalia?
Da, mechi iliangalia mechi.
Ilikuwa ya moto.
Mechi ilikuwa moto kweli na pia da ilikosa sana tumekosa nafasi nyingi. Tulikosa nafasi nyingi Madrid. Ila na cha kushukuru Mungu nashukuru tumefuzu hatua inayofuata, tumeenda quarter final. Hivyo.
Hivi unafuatilia muziki wa Bongo?
Da, muziki mwanangu nafuatilia sio ila nasikiliza. Napenda upenda muziki.
Ni playlist gani, ngoma gani ambayo tukienda kuangalia kwenye playlist hatuikosi?
Ngoma. Mimi bwana ngoma halali. Mimi bwana nampenda sana nani mwanangu. Napenda kumsikiliza mtu mmoja aitwa, so mimi sio muuni ila napenda kumsikiliza mtu mmoja aitwa Kaje.
Kaji.
Kwa sababu ni mtu ambaye mimi sio muuni ila napenda tu vitu anavyoimba. Anaimba maisha halisi.
Mpira muziki wake unaokubali kinoma.
Da, namkubali sana mshikaji.
Bongo Flava hizi usikilizi.
Bongo Flava nasikiliza. Sema Bongo Flava watu wengi wapo wengi.
Hapo wengi.
Wengi sana. Alafu
Nikwambia nitajie top 5 wale wanamuziki wako pendwa ni wepi?
Bongo Flava wa kwanza lazima nimweke mtu mzima kwanza, Simba mwenyewe.
Diamond Platnumz. Wa pili
Wa pili afu namweka King.
King Kiba.
Tatu.
Watatu namweka Konde pale.
Konde Boy.
Konde Boy Jesha atulia pale. Alafu wanne pale. Wanne pale namtupia mwanangu Mario pale.
Badi.
Alafu huku wa mwisho huku. Huku mwisho nampa nani huku? Huku mwisho nampa mtu mmoja anaitwa Moni Central Zone.
Mo Central Zone.
Majengo sokoni huko.
Majengo sokoni fundi kabisa yule jamaa. Ni msanii gani ambaye unaamini kwenye kuandika kwamba huyu jamaa kikaa kalamu lake ni la moto sana?
Mbosso.
Mbosso anaandika kinoma.
Kishenzi, afu kwenye list yangu nashangaa sio kwa nini sijamtaja.
Mbosso mtu mbadi mno.
Kinoma sana sana. Shangaa kwa nini list yangu sijamtaja.
Sawa. Tumalize hapa. Unawaambia nini mashabiki wa TRA United?
Mimi cha kuambia mashabiki wa TRA, wasichoke kuja uwanjani. Wasichoke hata, yani wasichoke kabisa. Tuna makubwa sana kwao, tunaahidi makubwa sana, wasichoke, huu ni mwanzo tu. Na tunaahidi waje, na tunaahidi furaha. Yaani zaidi ya hiyo wanaipata, watapata sana furaha. Kwa hiyo wasichoke kuja uwanjani. Hilo.
Shukrani sana.
Poa hapo.